Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo kwa mara nyingine. Bwana wetu ni mwema, na leo tumekuja tena hapa Nyahanga kuketi kujifunza habari za Mungu atakavyotutoa katika jangwa. Ninatambua nimekuwa nikipata taarifa kuna watu wanatuombea, hata sasa endelea kutuombea. Nimeambiwa watoto wa Kongowe wameketi tena, walitamani zile ndizi jana. Somo lilisema lilikutaka wewe utende wema kwa wengine kama ndizi ule mkungu, basi gawa wema. Waweza kugawa kalamu kwa rafiki ambaye hana. Lakini sio hivyo, nikasikia watoto wa TAS, Tanzania Adventist Primary School, hawa ni Kongowe Adventist Primary School, wote wamesema nao watatenda mema. Leo tena ninao watoto marafiki wanaokuwakilisha, na kwa sababu hiyo ninadhani mmoja wao aliye tayari kuomba. Nani yuko tayari kuomba leo? Oh, naam. Haya, omba rafiki.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ushuji mbinguni, asante kwa kutulinda masaa mazima. Wakati tunapoenda kuanza kipindi chetu, ukasaidia ukatuongoze kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Ngoja nikae kwa uzuri. Nikiwa mdogo nilisimuliwa sana juu ya mnyama mmoja anayeitwa Shingwengwe. Shingwengwe, akili yangu nilipokuwa nikagundua Shingwengwe anafanana sana na shetani, maana Shingwengwe ni mla watu. Wangapi walishawahi kusikia habari za Shingwengwe? Tena ni joka kubwa. Aliposema joka kubwa, nikakumbuka Biblia inasema shetani kama joka lenyewe linakula watu, linakuja linakula, linakula, yani linaharibu. Wengine walituambia lina mapembe. Ilinifanya niogope hata kutoka usiku kwenda nje, maana nitakutana na Shingwengwe lenye mapembe. Hivi unajua katika Biblia tunakuta mtu mmoja anafanana na mtu, sio mtu, ni kiumbe cha Mungu. Huyu alikuwa mzuri aliyeketi na kukaa karibu katika mbingu, alikuwa wa pekee, lakini akafanya yasiyoeleweka. Wengine humchora mweusi kama wewe. Hapana. Je, yukoje? Hebu tusome kwanza, anafanya fanyaje huyu? Esther Karabaka, baada ya kuomba tusomee katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 fungu la 8.
Linasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Iweni na nini?
Na kiasi.
Na halafu na kukesha kama simba anatafuta ameze. Yaani anazunguka. Yeye sio ametulia anasubiri. Simba akiwinda huzunguka zunguka. Hebu sema zunguka.
Zunguka, zunguka.
Zunguka, zunguka. Tena huzunguka, zunguka.
Zunguka, zunguka.
Akitafuta mtu atakayemuona ameze. Kumbe hapa kuna simba yuko tayari kumeza mtu. Unajua simba huyu kama alivyotaka hawezi kukuacha salama. Huyu kwanza huvuruga amani, hutakuwa na utulivu, maana amekuja. Sikiliza habari zake. Hapo zamani huyo simba anayezunguka, huyo shetani alipanga kabisa kuvuruga amani. Akaenda katika bustani ya Edeni, akamkuta Hawa, akamdanganya kumharibia maisha na furaha ambayo leo tunasikitika hatuna. Huyu hajawahi kutulia. Hata wakati wa wana wa Israeli, wakati wa ukombozi, alisema sitaki waokolewe. Akaanza kushughulika kutafuta kila mtoto wa kiume. Akimwona mtoto wa kiume, hebu watoto wa kiume hapa simameni, sema ninyi mmekuwa wakubwa kidogo, lakini miaka 3, ua ua ua. Shetani hajawahi kutulia kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli. Sio hivyo, kaeni watoto wazuri. Wakati wa Yesu, Shetani hakutulia, alisema sitaki wanadamu wakombolewe, akahakikisha vijana wa kiume wote wanauawa. Yesu akapenyezwa, akakimbizwa Misri, hakuuawa. Na ndo maana leo tuna shangwe na kufurahia. Kwa vipi anatuteka huyu jamani? Kwa vipi anatuteka? Kupitia mapambano yetu ya kila siku ya maisha, analeta vishawishi, analeta majaribu, kisha ukipata vishawishi, majaribu, unaanguka, halafu unakuwa katika dhambi. Maana kwanza amekushawishi, amekuangusha, na sasa uko dhambini. Hebu tusome, labda niwaulize kwanza, unajua shetani anapenyezaje ushawishi wake? Nani anaweza kufikiri? Anaweza akakupatapataje? Anapenyezaje? Je, unasikia tetemeko alafu ghafla umejikuta unaiba? Anapenyezaje? Au anatumia njia gani? Godfrey, Kwa matendo.
Kwa matendo.
Mwingine? Je, anatumia milango gani afahamu? Na kwa mfano
Mikono.
Mikono. Milango mitano ya ufahamu. Tukujikumbushe mimi kama mwalimu wako leo. Milango mitano. Shetani hutumia milango macho. Sema kuona.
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 Sema kuona.
Kuona.
Anakuonyesha. Mlango mwingine
Kusikia.
Kusikia. Unaambiwa njoo huku, njoo usiku usiku saa 2, njoo, njoo mtoto mzuri, njoo, njoo, njoo. Kusikia. Mlango mwingine imeisha. Basi tutaendelea kujibu, lakini anatumia milango ya fahamu. Unajua rafiki zangu, hebu tusome kitabu hiki Agape. Soma Yakobo 1 fungu la 14. Agape Warioba.
Lakini kila mmoja hujaribiwa.
Hebu tusome na sisi tufuatishe.
Lakini kila mmoja
Anza tena, wote tutasoma kwa sauti.
Lakini kila mmoja
Lakini kila mmoja
hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
Huku akivutwa na kudanganywa.
Kumbe mtu anajaribiwa kwa tamaa, unavutwa na kudanganywa. Rafiki zangu, unapogundua umefanya makosa, umekiuka utaratibu na maelekezo ya Mungu, umefanya nini? Dhambi. Narudia, unapogundua umefanya makosa, umefanya kinyume, umekiuka utaratibu na maelekezo, umefanya
dhambi.
Kituoni umefanya
dhambi.
Tutaje dhambi tunazozifahamu ambazo watu wanafanya.
Kuiba.
Kuiba. Kuiba ni dhambi. Unachukua mali sio yako, unakimbia nayo. Kuiba. Wewe ushawahi kuiba?
Ndio.
Ndio. Uliiba nini rafiki? Agape, sema tu uliiba nini? Sauti yako sisikii.
Maji.
Uliiba maji. Uliona maji wameweka. Hivi ilikuwaje?
Mwenye maji aliondoka kisha mimi
ukakwepua. Ehe, mwingine?
Uongo.
Uliiba nini? Sukari?
Ndio.
Kumbe ukiiba ni makosa. Hayo ni mambo ya baadhi ya makosa ambayo tunafanya. Unajua rafiki zangu, sikiliza. Kama hebu nina kielelezo kimoja hapa watoto. Kwa kuwa macho yanashawishi, unatazama na kuziona karanga, unavutiwa na karanga. Unazionaje karanga hizo? Subiri rafiki, unazionaje? Unazionaje karanga?
Tamu.
Nani, ndani kuna nini tena?
Pipi.
Kuna pipi. Ndani kuna pipi. Tena ndani naongeza kitu kingine kizuri.
Sasa wewe unashawishiwa kwa macho, unataka uchukue karanga na pipi na hicho. Hebu chukua rafiki, vyote kwa pamoja. Unashawishika kuvishika vyote vyote kwa pamoja na umeona nini kinakupata? Unajikuta umedakwa na mtego. Mimi ninashangaa, hebu achilia kwanza. Ninashangaa tulipoona mtego wa panya. Mtego wa panya kawaida tulikuwa tunaweka kaugali, panya haendi. Ukiweka mchicha, panya haendi. Ila ukiweka nyama ikanukia na kuvutia, panya anaingiza kichwa chake mwenyewe, halafu mtego wenyewe ule unamnasa, pap, hawezi kuchomoka na kifo kinakuwa pale pale, kwa sababu wewe umeshawishika, ukaingiza, ukashikilia, hutaweza kutoka. Sikiliza, hebu kaa, huo ni kielelezo kimoja. Unajua hakuna aliye salama, awe baba awe mtoto, hakuna aliye salama, wote wanajaribiwa. Najua ningewauliza amejaribiwa kwa lipi nyumbani, ungeweza kueleza. Wote hujaribiwa. Kule mashuleni, wengine mnashika simu mnacheza nazo, hapo napo unakaribisha majaribu. Hakuna aliye salama. Mitaani kuna majaribu, chakula pia unatazama chipsi, kuna majaribu, tunashawishika. Sikilizeni rafiki zangu, unajua baba wa uongo ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8 fungu la 44. 8:44.
Nasema
Ninyi ni wa baba yenu na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo, na kwenda mwisho, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yeye.
Ibilisi kuzitenda yenu
Asemapo uongo asemi yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni
wa uongo.
baba wa uongo. Rafiki zangu, unajua wakati mwingine tunashawishika na kupata tamaa. Tunaona vitu vizuri vimefungashwa vizuri sana, vimefungashwa vizuri sana, vimefungashwa, lakini humo ndani kuna kizuri kwa kweli, hiki hapa, na hapo ndani kuna kizuri kwa kweli, hiki hapa. Tunashawishika kwa kuona uzuri, pengine ni wa rangi, tunashawishika. Hebu mmoja asimame hapa, hata wewe Geoffrey. Kwa sababu hiyo tunaona kwamba kwa kuwa vilivyoko ni vizuri sana, tunatamani tuvifurahie, tuvionje. Na watoto tunapotamani kuvionja, kumbe ni mtego wa shetani mwenyewe. Tunajikuta tumeanguka, tumeharibika. Je, tufanyeje hasa? Mambo matatu yanayoweza kutusaidia. Sikiliza, jilinde na jiepushe kujiweka katika mtego wa shetani. Jambo la pili, unapojikuta katika mtego, kimbia, control yourself. Tatu, ukigundua umedumbukia kwenye mtego, rafiki zangu, acha, tubu, kimbia. Unatamani juisi ipi? Kinywaji gani kati ya hivi hapa? Kipi? Chagua. Ndivyo anavyoshawishika. Unatazama, macho yanakuvuta, usigeuze mwili, nataka na yule rafiki akuone. Unataka ipi? Chagua tu. Unataka hiyo? Sasa iko hapa, ninayo nyingi ya kutosha, ninayo nyingi ya kutosha, ninayo nyingi ya kutosha. Lakini unapotaka kuipata unaambulia nini? Unaambulia nini? Patupu. Sema patupu. Unaambulia nini? Unaambulia nini? Hakuna kitu. Unajua wakati fulani shetani anakuonyesha, anakuambia hapo mbona ipo ya kutosha, na wewe unapoitazama unaiona inavutia. Mwisho wa siku unaambulia. Rafiki kwa macho yake imemvutia. Ni kweli ameiona ipo, sio ipo? Si ipo? Je, mnaiona ipo?
Lakini unapojiingiza kwenye tabu hiyo na kuzama, mwisho wake unaambulia ujinga, utupu, hakuna, ni hasara, aibu, huzuni. Najua wewe unatamani kuchukua mojawapo kati ya hizi hapa. Je, ungelitamani hii hapa? Ungelitamani hii? Ungelitamani hii? Hii hapa, si umeiona? Ipo. Hivyo ndivyo unavyoshawishika. Lakini mara unapojiingiza kwenye mtego wa kuvuta bangi, mtoto, unaambulia kuchanganyikiwa akili mpaka Dr. Pasco aje. Rafiki zangu watoto, mjiepushe kushawishika, kuvutwa na tamaa ya macho. Bwana awabariki. Twendeni watoto wazuri. Baada ya hapa, Mungu awe pamoja nanyi. Chukueni juisi zetu tukanywe.